Asante sana katika channelini yetu inaitwa
Kings Official.
Okay, sir. Thanks sana my fans kwa that support. Nawashukuru sana kwa kusimama na Kenya wetu Willy Paul. Although jana wamefanyiwa madharau, lakini unajua shida iko na watu wetu wenyewe wa Kenya. Mbona mnachukua wasanii wa nje sana na kuwa bora kuliko wasanii wetu wa Kenya? Alafu nyinyi wenyewe mmepanga ratiba na mnataka mkatae mseme isikuwe hivyo. Ni kwa nini? By the way, I'm also very disappointed na Wakenya. Venye mnafanya si vizuri. As in, mkipanga na mtu, Ama mkipanga team, mbona inafika time mnaanza kubadilika? Mnabadilika ni kwa nini? Na nyinyi wenyewe ndio mnatoa hiyo nini? Odo, alafu askari wa Kenya wenyewe tena mnagonga msanii wa Kenya. Ni kwa nini? Hiyo ndio maisha mnataka watu tuanze kuishi? Alafu mtu mwingine mjinga hypocrite Willis Raburu na Khaligraph Jones. Hao watu ni mashetani. Nakaa ni vizuri, naomba watembelewe. Huwezi kuwa unasema oh, sijui mtu fulani mbaya, ndio huyo kesho yake ndio huyo uko naye, ama ndio huyo unafanya kazi huko. Guys, my fans, how many times that Khaligraph Jones amesema Diamond ni mbaya, alafu ndio the same times ndio hiyo tena unataka kuperform naye. Alafu niwaulize swali, mbona kama Willy Paul wengine wanafanyiwa promotion, yeye mwenyewe hayuko, hamfanyii promotion, why? Ni kwa nini? Mbona mnapea wasanii wa nje nini priority kuliko wa ndani wenyewe? Jana by the way amelia mpaka mimi nikasikia vibaya. Kwa si kitu yenye mimi nilikuwa nimetarajia kuona kama hiyo kitu inaweza kuwa hivyo. Sikufurahia kabisa. Up to now bado na wonder kama nyinyi mtakuwa hivi, mnachukua wasanii wa nje, hamtaki kutengeneza wenu wenyewe, hamtaki kuappreciate wenu wenyewe, au wenu mnataka waende wapi? Hamtaki kulea kipaji chenu, hamtaki kulea mtoto wenu, mnataka ile yenye iko ready ishatengenezwa. Ni lazima muweke mikakati before mtu akistep out of another country, lazima iwe na masharti, mwambie hiki na hii, kama sio hivi no. Hivyo ndio itakuwa mnataka kutulea, but once for now, kama hao wengine hawatambuliki, mnaleta wenje ndio wanakuwa maana. Willis Raburu, I'm also disappointed with you. I don't know why uko sahi kwa Kenya. I don't know why. Wewe umejaa tumbo na kumbe tumbo haina akili. Nadhani mtu ukijaa unakuwa na akili.
Wewe organizer wote wajinga, wajinga wa mwisho. Aliyepanga show yeye naye ni mjinga, mjinga wa mwisho. Mpaka mnazuia msanii mwenyewe wa Kenya ameitwa. Mbona kama alikuwa anajitambua, mbona hakungoja Willy Paul amalize ni party yake? Mbona yeye alikuwa anataka kuharakisha aende wapi? Na ulikuwa anafuata ratiba. I'm also ashamed with you all. Sometimes you need to upgrade yourself. I hate. Nimewachukia. Msiwahi fanya hivyo tena. Pick up tumbili kwa kusimama na Willy Paul. Unajua jana nilikuwa nakucheke sana. Nilifight. Alafu maaskari wa Kenya wenyewe mpaka tena mnataka kushika Willy Paul for what? Ati juu yeye ametangulia kuperform mbele ya Diamond. Who is Diamond? Who is Diamond? Respect our country. Respect our people. Respect our artists. Respect the musicians. Respect the comedians. Respect for everyone. Don't make another person that to be better like kaa sisi watu wa maana. Why? Wakenya tukiongea mnasema oh, oh, nini? Sasa nyinyi wenyewe mnaona kama huyo mnyama wenu Adidamu angefanya nini? Piga mafans wenye mlisimama na Willy Paul kwa kupiga kelele zenu. Next time najua sasa mmeanza kuchanuka. Hamta hiyo ujinga tena itakuja kutokea. Hiyo ujinga najua haitatokea tena. Once for now umejua Diamond I respect wasanii wa Kenya. Mungetuitia hata Nandy ama hata Harmonize. Harmonize Mario ndio huyo amefanya na wasanii wa Kenya wengi. Yeye mwenyewe tangu sijui alifanya collab ya mtu mmoja hapa. Alafu mmemchukua yeye ndio bora. Mbona kama alikuwa anaheshimu wa Kenya, mbona jana ngoja Willy Paul amalize show yake alafu ya yeye aingie? Mbona alikuwa anataka abadilishe hiyo ratiba? Guys, tufungue masikio yetu na tufungue macho. That guy apendi wasanii wa Kenya ama hatupendi wa Kenya, hatuheshimu. Okay, sai, thanks. Asante sana guys, endelea kutufuatilia kwa channel yetu, tutakuwa tunaku update everything yenye itakuwa ina happen. Ukiangalia juu hapa kuna like, share and comment. Asante sana.
And remember to subscribe our channels, Kings Hero Official. Thank you.